Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Yes, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma na hapa tupo katika sehemu fulani ambapo pengine itakuwa ni fursa yako kuyafahamu mengi ambayo pengine ulikuwa hujatarajia katika kipindi hichi cha Mlinzi wa Haki. Na hii leo nipo katika ofisi maalum kabisa na mkurugenzi wangu hapa Mr. Samuel Mwama katika ofisi zake za Washehabise hapo wilayani Serengeti. Nimekuja maalum kabisa kwa masuala maalum tuweze kuyafahamu anayachimba wapi yale ambayo anatufundisha kule katika studio zetu za Serengeti TV. Tutaungana naye na tutaweza kufundishana mengi, hasa leo tutagusia kipindi pengine masuala ya haki ya kuishi, kuwa na kuuawa, lakini pia tutagusia kidogo haki za watoto, hasa tukigusia masuala ya ubakaji na ulawiti, masuala mazima ya ukatili juu ya watoto ndio tutakaogusia siku ya leo. Nachokuasa tu hakikisha kwamba tunaungana mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Ni maalum kwa ajili yako na naamini utapata mengi na utajifunza mengi. Tuchukue break fupi, tukirejea tutamfahamu na atatupeleka moja kwa moja katika mada zetu ambazo tumejiandaa nazo katika siku ya leo.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Turejee tena ni kwa udhamini wa LHRC. Bila kuwasahau hawa ndio wanaonipa nguvu ya kukufikishia haya ambayo pengine ni maelezo mazuri na elimu nzuri kwako wewe. Ni Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC. Wananipa nguvu ya kukusogezea haya. Kama nilivyojitambulisha, yangu ni majina ni Prince Emma na hapa nipo na mkurugenzi Mr. Samuel Mwama. Mkurugenzi, habari za kazi?
Nzuri, habari za huko redioni?
Hatujambo, habari za majukumu hapo ofisini?
Nzuri, tunamshukuru Mungu. Karibuni sana.
Ya, kitu cha kwanza nilipofika hapo ofisini nimefurahi kwa sababu nimepata kuna vitabu vya aina mbalimbali. Nipe siri ya kuwa na vitabu vingi hapo ofisini kwako mkurugenzi.
Hapa ni lazima vitabu viwepo kwa sababu tunashughulika na mambo ya kisheria.
Tukizungumzia vitabu na sheria, kwangu mimi naona ni vitu viwili tofauti. Hebu nipe siri hapo mkurugenzi.
Vitabu vyenye maudhui na kuelezea habari ya sheria ndivyo unavyoviona hapa.
La, shukrani sana mkurugenzi. Bwana, kama unavyoona hapa vitabu ni vingi. Pengine ukitaka kufahamu maudhui mbalimbali yanayohusu haki za binadamu, sheria mbalimbali, unafika hapa tu ofisini, mkurugenzi yupo masaa 24, unapata elimu bora kabisa juu ya haki za binadamu. Mkurugenzi, mada ambayo pengine tutakuwa nayo hii leo, tutagusia kidogo haki ya kuishi, kuwa, kuuawa, lakini pia tutagusia kidogo haki za watoto, tukigusia masuala mzima ya ukatili hasa ubakaji na ulawiti. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Ndio ananipa nguvu ya kusogezea au pengine kupata habari hizi. Twende moja kwa moja mkurugenzi, tugusie kidogo haki ya kuishi. Karibu.
Haki ya kuishi ni moja kati ya haki ambazo tunatambua ni haki kubwa.
Yes.
Haki kubwa si kwa maana inazidi zote, lakini kwa umuhimu wake.
Naam.
Sababu kama utakuwa haupo duniani, basi hakuna haki tena zitazungumziwa za binadamu. Kama ingekuwa tumfanye mfano ni wewe binadamu mmoja hapa duniani na haupo, kwa maana nyingine sasa haki za binadamu zingekuwa zimekwisha. Kwa hiyo msingi wa haki za binadamu ni kwa sababu watu wapo. Na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ibara ya 14 imesisitiza kwamba kila binadamu ana haki ya kuishi na kupata hifadhi kutoka kwa jamii na kuhusu maisha yake. Kwa hiyo Tunaiona kwamba ni haki kubwa na haki ya msingi. Kwa hiyo tunapokuja kwenye hii swala la kuuawa au kuua au kuuawa, inakuwa ni swala kubwa sana, na hiyo ndio kimepelekea angalau leo niwaite hapa, kwa sababu tujaribu kufanya majumuisho.
Naam.
Tumekuwa tukizirudia rudia hizi mada na ndio malengo yetu makubwa, kwamba tujikite sana kwenye mada hizi kwa sababu zina upana wake, na vifo kwa maana tunavyozungumzia ni vile vifo ambavyo havikutarajiwa, na tunajua binadamu amezaliwa atakufa, lakini kama umeugua na ukafa hospitalini kwa ajili ya maradhi, hiyo hatuna mjadala, kwa sababu hiyo ni mpango ambayo iko juu ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Lakini tunaposema kuua au kuuawa kwa maana ya jinai, tunaweza tukazungumza siku nyingi sana kuhusu hili swala, kwa sababu vifo vya aina hiyo vipo, vinatokea kwa imani ya kishirikina, wivu wa mapenzi, kuuawa kwa sababu ya chuki binafsi, visasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa amechukua uamuzi wa kumuua mwenzake, sisi tunaona ni kosa kubwa sana. Na japokuwa unaweza ukanihoji kwa nini sisi watu wa haki za binadamu tunapinga adhabu ya kifo, lakini huwa hatumaanishi kwamba watu waue watu alafu baadaye wakwepe hiyo mkono wa sheria. Na sasa kwa sababu umesema katika kipindi cha leo tuzungumzia habari ya ukatili wa watoto, na nafikiri watoto wengi na wenyewe wamekuwa ni wahanga na wengine wanauawa kutokana na mambo yanayofanana na hayo.
Labda mkurugenzi, kabla hatujafika katika swala zima la haki za watoto, turejee hapo katika haki ya kuishi au pengine haki ya kuishi, kuua na kuuawa. Labda pengine tufahamu sheria yenyewe inazungumza nini kuhusu swala zima hili la haki ya kuishi, au inamlindaje, pengine inatulindaje binadamu, sheria inatulindaje dhidi ya hivi vitendo vya kuua au kuuawa?
Ninataka kurudia tu kusema umuhimu wa kuishi binadamu ni haki ya msingi, ni haki kubwa. Sasa mtu anapokuwa amemkatisha mwenzake maisha, ni kwamba amepoteza ndoto zake, ameharibu matarajio yake, future yake, na kwa bahati mbaya anapokuwa ni mtu mzima, familia yake kwa namna moja au nyingine inaathirika. Kwa hiyo hiyo ni kosa la jinai.
Labda pengine mkurugenzi, katika hii haki ya kuishi pengine kuua na kuuawa, sheria inasemaje, pengine nini adhabu ya yule mtu ambaye pengine ameua? Labda tukigusia, lakini kuwa kuna kuua kwa kukusudia, lakini pia kuna kuua pengine ambako sio kwa kukusudia. Hebu gusia hapo, lakini pia utukumbushe au tuelekeze sheria inazungumza au inamhukumu vipi mtu yule ambaye pengine ameua?
Kuua ni kuua tu, kwa sababu mtu si ameshakufa.
Yes. Naam.
Sasa ile kuua bila kukusudia, yale ni mazingira yanakuja kukupeleka kwenye adhabu labda ndogo, kifungo cha maisha au kifungo cha miaka kadiri jinsi jaji atakavyokuwa ameangalia na ule muda utakao kuwa umetumikia mahakama. Lakini adhabu ya jumla ambayo haijafutwa katika sheria zetu za nchi, kanuni ya adhabu ile sura ya 16, adhabu ya mauaji au kuua ni kunyongwa, ndio adhabu ambayo ipo.
Naam, shukrani sana mkurugenzi, umegusia vyema hapo katika swala zima la haki ya kuishi, kuua au kuuawa. Bila shaka mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV unaendelea kupata kitu hapo. Katika siku ya leo niko na mkurugenzi hapa. Tuchukue break fupi, tukirejea tutagusia pia haki za watoto hasa katika swala zima la ukatili, ubakaji na ulawiti.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki. Hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Turejee pia katika mada zetu ambazo tuko nazo, tugusie kidogo haki za watoto, hasa katika swala zima la ukatili, ubakaji na ulawiti. Niko udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Ananipa nguvu ya kusogezea kipindi hiki cha Mlinzi wa Haki. Mkurugenzi, tugusie kidogo hasa katika swala zima hili la haki za watoto, hasa ukigusia swala zima la ukatili, ubakaji na ulawiti. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, na nimependa maamuzi ya kuwa ofisini leo kwa sababu tuna ripoti mbalimbali ambazo tunaweza tukazirejea.
Naam. Yes. Naam.
Swala la ukatili dhidi ya watoto ni kosa la jinai. Sheria namba 21 ya mwaka 2009, sheria ya mtoto, imeweka wazi ukatili wa aina mbalimbali kwa ajili ya watoto kwamba ni makosa ya jinai. Lakini nipende tu kusema kupitia kipindi cha leo, nani anafanya ukatili? Wanaofanya ukatili dhidi ya watoto ni jamaa, ndugu na marafiki, jamaa au ndugu na marafiki, jamaa ya karibu ya watoto. 66% kulingana na utafiti uliofanyika kwenye ripoti ya mwaka 2021, 66% ya wanaofanya makosa ya ukatili dhidi ya watoto ni jamaa, ndugu na marafiki. Sasa ndipo sasa asilimia zingine hizo zinazobaki ambayo ni 34 tunazigawa katika makundi kulingana na uzito kama ifuatavyo. Wanaofuata ni akina baba, baba za watoto. Baadaye wanafuata akina mama ya watoto. Baadaye ndio wanafuata watu wasiojulikana.
Naam, shukrani sana mkurugenzi, hapo umegusia pengine makundi ambayo pengine yanapelekea ukatili huu ambao unawakumba watoto. Labda tuende moja kwa moja tugusie sheria inazungumza vipi hasa kumlinda mtoto dhidi ya hivi vitendo vya ukatili. Karibu mkurugenzi.
Sheria iko wazi, nimeitaja sheria namba 21 ya mwaka 2009. Na kwa kuwa ni umevunja sheria, umefanya ukatili dhidi ya mtoto, utapelekwa mahakamani. Utapelekwa mahakamani kujibu shtaka na utapewa nafasi ya kujitetea. Lakini pale itakapobainika kwamba wewe una hatia, lazima utakwenda jela. Na nipende kusema tu, makosa ya watoto, ukatili wa watoto ni mengi sana. Kwa hiyo si rahisi mimi kuweza kusema kifungo, lazima tuiachie mahakama itaangalia ni makosa ya aina gani. Ubakaji, na nafikiri tumewahi kuzungumzia kipindi hicho kuhusu ulawiti na ubakaji.
Yes.
Hiyo ni miaka 30. Na niliwahi kufafanua vile vile tofauti kati ya ubakaji na ulawiti. Ulawiti saa nyingine unakuta hakuna nguvu nyingi inayotumika.
Yes.
Ndio tofauti kubwa tu. Ulawiti hakuna nguvu nyingi inayotumika kwa sababu kuna kuwepo sio ridhaa as such, lakini Kuna kuwepo na kitu ambacho kinapelekea hili tendo kufanyika bila kuna njia wanazotumia au wanaokula ulawiti ama kutumia njia za vilainishi na viwe udanganyifu wa hali ya juu, vishawishi na vilainishi. Kwa hiyo tendo hili linaweza kufanyika la ulawiti bila kutumia nguvu, lakini ubakaji lazima utakuwa umetumia nguvu. Hiyo ndio tofauti kubwa tunayoiona. Na kwenye ubakaji hakuna ridhaa 100%. Kwenye ubakaji hakuna ridhaa, lakini kwenye ulawiti saa nyingine unaweza kukuta kuna ridhaa, au mtoto amezoezwa na mshazoea hicho kitendo kutokana na vile vitu nilivyotaja, ushawishi, udanganyifu pamoja na vitu kama hivyo.
Shukrani sana mkurugenzi kwa maelezo yako mazuri, hasa katika siku ya leo, hasa tukigusia haki ya kuishi, kuwa na kuuawa, lakini pia haki za watoto, hasa tukigusia swala zima la ukatili, ubakaji na ulawiti. Ulikuwa nami Prince Emma, lakini pia mkurugenzi Mr. Samuel Mwama, tukiwa katika ofisi zake ni hapa hapa Serengeti, ofisi za Washehabise, ndipo tumeweza kupata maelezo hayo. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, na hii ni Serengeti TV. Tukutakie siku njema, endelea kufuatia Serengeti TV na serengetitv.com.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.